Msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 28 Machi. Wazo letu la leo, unapokuwa na msongo wa mawazo imba. Unapokuwa na msongo wa mawazo imba. Wazo hili linalotuongoza limejikita katika Zaburi ya 95 mstari wa kwanza hadi wa pili. Njoni tumpigie Bwana kelele za furaha, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele yake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa nyimbo za zaburi. Ndugu msikilizaji, kuna hadithi juu ya mnovisi aliyetegemea kuwa mtawa wa kike ambaye Jumamosi alikuwa anangojea barua ya kukubaliwa kuwa mtawa. Alijiandaa kwa sherehe ndogo pamoja na wenzake, alikuwa na soda na mapochopocho. Kinyume cha matarajio, alisimamishwa. Aliambiwa kwenye barua atafute wito mwingine. Siku mzima aliweka wimbo wa Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Unapokuwa na msongo wa mawazo, imba. Ndege wanaimba si kwa vile wana majibu, bali kwa vile wana nyimbo. Hata kama una majibu ya matatizo yako, imba. Hata kama una majibu ya msongo wa mawazo, imba. Hata kama una majibu ya vidonda vya moyo, imba. Sikiliza mziki wa kanisani, ni tiba. Nyimbo zinakufanya ujisikie vizuri, kama alivyosema Mtakatifu Agustino, nina nukuu: nimelia kiasi gani kwa kusikiliza nyimbo, tenzi na sauti nzuri ambazo kanisa lenu lilitoa mwangwi. Ni kionjo gani nilikipata ndani yake? Sauti hizo zilimiminika katika masikio yangu na kutiririsha ukweli moyoni mwangu. Vionjo vya ibada viliumuka ndani yangu, na machozi yaliyokuwa yanatiririka usoni pangu yalinifanya nisikie vizuri. Mwisho wa nukuu. Ndugu msikilizaji, nyimbo zinatuliza akili. Muziki unaleta matokeo kwenye akili kama ilivyo kwa dawa nzuri kwenye mwili, alisema mwanafalsafa wa Italia Giovanni Mirandola. Ukweli kuwa nyimbo zinatuliza akili tunaupata katika Biblia, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 mstari wa 23. Ikawa kila roho mbaya kutoka kwa Mungu imjapo Sauli, Daudi ushika kinubi na kukipiga, naye Sauli uburudika na roho mbaya umuacha. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji namna gani nyimbo ni tiba ya msongo wa mawazo. Namna gani unaweza kujenga utamaduni wa kusikiliza nyimbo za kanisani na kuziimba? Hadithi juu ya mnovisi na kufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tunapopatwa na mateso tuweze kuimba. Tunapokuwa na msongo wa mawazo tuweze kuimba. Tukufanyie shangwe kwa zaburi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha aliyekuletea tafakari ya leo. Ukitaka kupata mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka maduka ya vitabu ya Ujirani Mwema na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.